Tupende kushughulikia mazingira yetu, mambo yetu kwa msingi wa ukweli zaidi, msingi wa haki, msingi wa amani na msingi unaompendeza Mungu, kusudi tuweze kweli kudai kwamba sisi ni kisiwa cha amani. Katika yale yanayoendelea zama hizi katika nchi yetu, ninashauri tusithubutu kujiita kuwa ni kisiwa cha amani. Tusithubutu kujitanabaisha kama kisiwa cha amani. Tumwombe Mungu atubadilishe, atugeuze na atufanye kweli watu wanaoakisi amani yake. Tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze na kutuimarisha katika hilo.
Yaani kuna maaskofu sio wanafiki kabisa. Yaani wao unafiki hawautaki, kwenye ukweli wao wanasema ukweli. Yaani hawa ndio maaskofu ambao Watanzania wengi wanatamani kuwaona wakiwa wametawala kwenye hii nchi. Askofu Ruwaichi ni moja kati ya maaskofu ambao amekuwa akizungumza ukweli sana. By the way, mimi namkubali kutokana na speech zake. Yaani yeye haangalii nchi ipo katika hali gani, yeye panapohitajika ukweli basi anauzungumza. Na hii sio mara ya kwanza kuzungumza hivi. Ni kweli Tanzania hatuwezi kujiita kisiwa cha amani ama kisima cha amani, ili hali kuna vifo vya watu wengi sana vinavyoendelea, utekaji, unyanyasaji umezidi, rushwa, yani mambo kibao. Sasa nisimalize sana hondo, msikilize hapa askofu tena, yani msikilize tena.
Tupende kushughulikia mazingira yetu, mambo yetu kwa msingi wa ukweli zaidi, msingi wa haki, msingi wa amani na msingi unaompendeza Mungu, kusudi tuweze kweli kudai kwamba sisi ni kisiwa cha amani. Katika yale yanayoendelea zama hizi katika nchi yetu, ninashauri tusithubutu kujiita kuwa ni kisiwa cha amani. Tusithubutu kujitanabaisha kama kisiwa cha amani. Tumwombe Mungu atubadilishe, atugeuze na atufanye kweli watu wanaoakisi amani yake. Tumwombe Roho Mtakatifu atuongoze na kutuimarisha katika hilo.